Na mpenzi msikilizaji wa Radio Nur FM 93.3, ulikuwa mwenye kusikiliza mawaidha live yakitokea Masjid Swahaba Mtoni Kidatu Zanzibar kutoka kwa Sheikh Makame, lakini tunaomba radhi kidogo kutokana na kuna kipindi maalum tumepata wageni na naamini utaweza kufaidika pia na hiki ambacho kinaendelea hapa studio. Baada ya kidogo tupate tangazo fupi, baada ya hapo tutaenda kuwajua wageni wetu ni nani na nani na wanatokea wapi na lengo hususa la kufika katika Radio Nur FM 93.3 lengo gani?
Mwezi wa ngapi? Wa nane? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Una act ama serious? Maana naona una redio, naona mara kidogo umekata unazungumza na simu. Hii ni simu kama simu nyingine. Hii ni wireless. Mna redio ndani. Mimi nataka hii. Munde Mobile Shop. Unataka kwanza kunipeleka? Eh? Eh? Zimebakia tatu nikupeleke. Basi twende.
Tembea na dunia nzima kiganjani kwako.
Kiganjani kwako.
Kwa simu mpya ya mezani ya wireless yenye uwezo wa kuingia laini yoyote uipendayo. Mundhir Mobile and Accessories waliopo jengo la Uslik, maduka mapya ya juu darajani mjini Zanzibar. Ni duka bora jipya na la kisasa zaidi linalouza vitu mbalimbali kwa jumla na rejareja. Waya za chaji aina zote original, cover za simu original, screen guard za iPhone original na nyinginezo, flash disk na memory card original kwa bei poa kabisa. Simu za mezani za wireless, headphone original, ring holder, bluetooth pamoja na betri na vitu vingine kibao na vya kisasa kabisa. Yahe wapitwa. Waone sasa Mundhir Mobile Phone and Accessories.
Mundhir Mobile Phone and Accessories.
Kwa mahitaji na maelezo zaidi piga simu nambari 0655 309095 au 0776 009095 au kwa email mundhir95@yahoo.com. Kwa huduma bora na vifaa bora vya kisasa zaidi ni Mundhir Mobile Phone and Accessories Zanzibar.
Mpenzi msikilizaji wa Nur FM, umeweza kusikia vya kutosha kabisa tangazo na Mundhir Mobile and Accessories ndo tupo nao hapa. Nini ambacho kimeweza kuwaleta siku ya leo? Basi tafadhali kaa karibu na redio yako uweze kujua ambacho kimeweza kuwaleta siku ya leo, na kikubwa ambacho umeweza kusikia kwenye tangazo ni ofa iitwayo Ihsan. Mundhir, muda kidogo umekwenda, harakati za mvua.
Naam.
Mimi kwanza niweze kukukaribisha na uweze kujitambulisha rasmi kabisa ili jamii iweze kutambua kwa ujumla.
Na kwa majina naitwa Mundhir Ali Abedi, ni mfanyabiashara kutoka Zanzibar, na ningependa kutambulisha biashara zangu leo hapa kwa bei ya ofa ya Ihsan.
Ndio.
Kwanza nilikuwa sina idea ya kufanya biashara. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nataka kufanya biashara, lakini nilikuwa sijui sasa biashara gani nifanye. Lakini na rafiki yangu ambaye anaitwa Ali Omar yuko China kule. Yeye alinishauri tu akaniambia, Mundhir, kama una kiasi fulani cha pesa, hebu fanya maarifa, uje kufanya kama utafiti huko, kwa sababu huko kuna biashara mbalimbali. Kwa hiyo nikatafuta kiasi cha pesa kidogo, nikajaribu kwenda. Kitendo cha kwenda ndo nikapelekwa kwenye masoko. Kwa bahati nzuri nikajikuta tu nimeingia kwenye biashara ya accessory, lakini kipindi cha mwanzo nilipochukua mzigo nilikula hasara.
Okay. Lakini main point ambayo imeweza kutufanya tukakuwepo hapa siku ya leo ni hii ofa ya Ihsan.
Naam.
Naamini mpenzi msikilizaji wa Nur FM utakuwa unatamani sasa kujua hii ofa ya Ihsani iko vipi kiupana. Lakini Mundhir hayupo peke yake, yupo na mwenzake amekuja hapa pia, si vibaya naye akaweza kujitambulisha tukaweza kumjua pia, pengine ni mkurugenzi au naibu au muhasibu. Moja kwa moja, karibu.
Asante sana, pia nashukuru alhamdulillah kwa kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa Abbas Rashid Ali, almaarufu naitwa Abbas Henga Shop, wengi wananitambua kwa hilo.
Okay, kwenye kampuni ya Mundhir Mobile and Accessories unahusika kama ni nani hapo?
Mimi nahusika kama ni manager fulani hivi wa kuweza kusupply mizigo ambayo inatoka China moja kwa moja, ambayo inakuja zake hapa kwa watu, nataka ipelekwe Dar es Salaam.
Ndio.
Kule ndo nipo mimi, hata kama simu za mezani, kama atakuwa agent Mundhir itakuwa yeye anahitaji simu zipelekwe kule.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakuwa nahusika mimi na mambo ya kule katika mambo.
Mundhir, nataka kufika kwenye duka lako.
Naam, naam.
Mimi sikufahamu. Vipi unaweza kunifahamisha?
Haya, mimi duka langu unakwenda zako mpaka Darajani, maeneo ya Youth League.
Ndio.
Pale katikati pana mgahawa.
Ndio.
Ukiangalia kwa juu kuna maduka mapya pale yameweza kufunguliwa, ofisi za ticket. Au ukifika pale tu ukiulizia tunataka duka la Mundhir Mobile Phone and Accessory, anauza vitu kwa jumla. Ukifika pale chini ukiulizia tu duka lake ambalo liko juu, utafahamishwa direct.
Mundhir, katika duka lako bidhaa gani na bidhaa gani ambazo zinapatikana?
Haya, mimi katika duka langu kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinaweza kupatikana kama vile kuna chaji za Samsung, chaji za iPhone, screen protector, kuna handbag, kuna viatu vya kitoto, nguo za kitoto, boxer za kiume, kuna yani in short kuna kila kitu wewe unakijua hichi unaweza kutumia kwenye mahitaji yako, basi mimi dukani kwangu kinaweza kupatikana.
Popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wa The Noor FM, nipo na Mundhir Mobile and Accessories. Dukani kwake bidhaa zinazopatikana, tunazungumzia masuala mazima ya simu, lakini kuna mikoba, handbag kwa ajili ya kina mama, viatu vya kike vya kitoto vinapatikana pale, nguo, t-shirt zinapatikana. Na lengo na mahususi kuja hapa ni kuizungumzia hii ofa ya Ihsan. Moja kwa moja nafikiri ni muda mwafaka wa kuanza kulifungua hili boksi ambalo ndani kuna ofa hii ya Ihsan. Mundhir, ifafanue sasa hii ofa ya Ihsan.
Naam. Haya.
Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba vitu bei ghali sana, lakini ulinipigia simu ukaniambia kwamba una ofa ya Ihsan, na kwa vile umeuthamini mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, huko tofauti na wafanyabiashara wengine. Biashara wengine wanafanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuchuma kibiashara, lakini wewe umefanya katika mazingira kutumia Ihsan kuweza kuwajali jamii pamoja na wadau mbalimbali katika mazingira ya kutumia simu.
Naam, naam.
Hebu tuifafanue sasa hii Ihsan.
Naam. Haya. Kwenye duka langu pale kuna biashara mbalimbali na nimeona bora kutoa ofa hii ya Ihsan kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, ili hata yule mtu mwenye kiwango cha chini aweze kuimudu hii ofa. Ofa yenyewe labda ningependa niitambulishe hapa, ambayo mtu akija dukani anaweza kuipata. Mfano wa fast charge, chaji hizi za Android. Mimi dukani kwangu pale kwa kutumia hii ofa ya Ihsan, mimi pale nimeweka fast charge ni shilingi 6,000 tu za Kitanzania, ambayo hiyo ni fast charge. Mwanzo huko au mpaka sasa hivi watu wanaiuza shilingi 15,000 za Kitanzania. Na hiyo fast charge ya kwangu mimi ukija kununua pale nakupa warranty au guarantee ya mwaka mzima. Nakupa guarantee ya mwaka mzima. Narudia tena, nakupa guarantee ya mwaka mzima fast charge. In case imeharibika, imeleta problem, rudisha, nitakurudishia pesa yako au nitakupa fast charge nyingine mpya. Na kitu chengine, glass protector. Nazo glass pale za Samsung na Tecno. Hizi ni glass ambazo zina uwezo wa kubendi. Hizi ni glass ambazo nimeweka brand yangu. Hizi glasi maduka mengine wanauza shilingi 5,000, lakini mimi kupitia ofa ya Ihsan hizi glasi nazitoa kwa bei ya shilingi 2,000 tu ya Kitanzania. Na hizi glasi mimi ukija kutia hapa dukani kwangu nakupa ofa ya mwezi mzima. In case glass imeharibika ndani ya mwezi, nirudishie na kurudishia 2,000 yako au nakupa glasi nyingine.
Sasa
Aha. Ni Ihsan.
Ni Ihsan.
Na katika dunia ama katika mwili wa binadamu kuna kipande ambacho kinaitwa moyo, na kipande hichi ili kitengenee, basi lazima hii hulki ya ihsan
Moyo.
iwe
lazima ikuwemo. Mundhir, kuna kitu nakiona hapa siku hizi, kuna mvua kwenye karatasi yangu, naona kwamba kuna gadi ambayo ya kuweza simu yako isiroe.
Naam. Naam. Naam.
Nimeweza kuulizia lakini kidogo nimeshindwa sehemu nyingine. Wewe kwako nitaipata kwa kiasi gani hii?
Mimi hizo ninazo plastiki za kuzuia labda simu isiroe au isipate mvua.
Ndio.
Mimi hizi glasi I mean hizi plastiki hizi mimi nauza pale kwa bei ya shilingi 3,000 tu.
Maduka mengine inauzwa shilingi 5,000. Na mimi leo nimefunga, na huu ndo ukweli hapa na uongea live.
Mundhir, tumeweza kufahamu sasa katika mazingira ya decoration, nazungumzia mapambo ya simu, tukizungumzia hizo gadi, screen guard, tukizungumzia masuala mengine ya cover zile tumepata kuongelea, tumeongelea masuala ya kuificha simu yako kwa wale ambao wavuvi ambao wako kutwa baharini, basi hizi gadi nafikiri zinaweza kuwatosha vizuri kabisa za kuweza kuzuia simu zisiingie maji.
Naam. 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 Zisiingie maji.
Singe.
Naam.
Lakini sasa tupo katika upande wa simu.
Naam.
Una simu za aina ngapi dukani kwako? Na je, hizi simu pia zimeingia katika mkumbo huu wa hii ofa ya Ihsan?
Naam, kuna baadhi ya simu nimeziingiza, sio zote lakini ni baadhi nimeziingiza simu za iPhone.
Naam.
Hizi ni simu ambazo hata mimi huwa nazipenda sana kutokana na umadhubuti wake, kwa sababu unaweza ukanunua simu mfano ya iPhone 500,000 lakini ukatumia ndani ya miaka na miaka na miaka, tofauti na simu nyingine utatumia just for few months then zinaharibika. Mimi hizi simu za iPhone sasa hivi dukani kwangu kwa hii ofa ya Ihsan naitoa kwa iPhone 6 Plus GB 64 naitoa kwa shilingi 491,000, ambayo hii simu ukienda kwenye maduka mengine unaweza ukaipata kwa 580,000. Mimi lakini kupitia ofa ya Ihsan nimeona bora niweke 491,000 tu za Kitanzania.
Ambayo mpenzi msikilizaji ni 490,000, ambayo ni baadhi ya simu zingine zinapatikana kwa pesa hiyo hiyo, na hizo simu zingine ambazo zinaingia virusi na masuala mengine ambayo katika masuala ya system.
Naam. Naam.
Lakini iPhone ni simu ambayo namba moja kabisa katika masuala mazima ya system, tukizungumzia masuala ya picha, uspidi na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeweza kupata kitu kipya kwa bei ambayo ya simu ile ile ambayo ya kawaida Android ambayo umenunua kwa pesa hiyo, lakini sasa hivi upo uwezo wa kuipata iPhone ambao watu wengi macho yao yapo hupo. Lakini tumkaribishe mgeni pia.
Kwanza nashukuru alhamdulillah kwa kupata hiyo nafasi hiyo, nilikuwa naifukuzia kwa muda mrefu sana hapo niweze kuipata. Pia mimi kilichonishawishi kwa sababu nimeanza tangu Dar es Salaam kufanya biashara hii ambayo ya madira, nimeanza kufanya biashara ya madira na halo yangu mimi. Baada ya kufanya biashara kadri ya mwaka mmoja na nusu hivi, ikenda tumajisi kidogo kuharibika haribika hivi mambo yakapotea. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru nikakutana na Mundhir hapa akaweza kunipa mawazo. Basi mpaka sasa ulipofika hapa, kana unataka kufanya biashara gani? Nikamwambia mimi nataka nije katika hivi masuala yako wewe.
Ndio.
Nikaingia katika, nikafungua duka langu pale ambalo liko hapa Shauri Moyo hapa mtaa Colombia pale, nikafungua kama hivyo vifaa vya simu, kachanganya mikoba.
Ndio. Kwa hiyo mnashirikiana katika swala zima la kampuni moja la Mundhir.
Tunashirikiana lakini kila mtu na brand yake. Mimi kama yangu brand yangu Abbas Henga Shop, na ambayo brand inatumia mimi ambayo iko nje kidogo ya ndani ya ofisi ya Mundhir.
Okay. Okay. Lakini wewe ni mfanyakazi mmoja katika kampuni ya Mundhir pia.
Ni mfanya kazi.
Mundhir, turudi kwako kwa haraka haraka, turudi kwako kwa haraka haraka.
Naam, naam. Naam, naam.
Vipi kuhusu swala, kwa mfano mimi na kapesa changu ambacho na kichanga, na mara nyingi huwa nakuona picha ambazo upo China, uko wapi, katika swala zima la kusafirisha mizigo hili ambao umeweza kunigusia, likoje hili nikitaka kuagiza mzigo sasa,
Naam. Naam. Labda tujalie mzigo mkubwa au just wa kubebeka tu mkononi.
aidha ukiwa kubebeka au hata ukiwa mkubwa, nataka nifungue duka langu ama nahitaji tu cha kubebeka mkononi?
Tuanze na cha kubebeka mkononi.